Jamani, habari za jioni, habari za kushinda. Rafiki yangu Kamishna Ngole, kwanza karibu sana FEMATA, na kwa niaba ya wanafemata, kwa niaba ya wachimbaji wote, nikupe taarifa kwamba wachimbaji wetu wanaridhika kabisa na jinsi wizara yetu ya madini tunavyoshirikiana, tunawapongeza sana. Wachimbaji wetu wanategemea kufanya kazi, wameona teuzi zilizofanywa, waziri wetu karudi, katibu wetu mkuu yupo, naibu katibu mkuu yupo. Sisi kwetu ni furaha kwa sababu inaonekana kwamba kwetu huku kazi inafanyika nzuri, hakuna migongano. Tunaweza tukasema kwamba hakuna migongano, ipo, ila kwa sababu sisi tunajuana, changamoto zipo, tunapenda sana ziishe ndani kwa ndani. Mheshimiwa Kamishna, sitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatoa shukrani zangu kwa msaidizi wangu, makamu wangu wa rais Victor Tesha kwa usaidizi mzuri, lakini bila kusahau katibu mkuu Rogers kwa kazi nzuri anaifanya, lakini secretariat yote, mtendaji mkuu FEMATA, jinsi wanavyofanya kazi na sisi vizuri, lakini pamoja na wenye viti wote wa mikoa yote, secretariat. Ndugu yangu kamishna, sekta letu hili limekuwa na linaendelea kukua. Zamani tulikuwa ni sisi tunaojuana, lakini baada ya awareness, nia njema ya Mheshimiwa Waziri, nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kutaka keki hii kila mtu aweze kuchuma kidogo kidogo, watu wanaongezeka. Kwa hiyo wanaongeza waliokuwemo na wasiokuwemo. Rai yangu, tutumie sana kalamu zetu vizuri, tutumie sana akili yetu vizuri, wakati sasa kila mtu anataka kufikiria kuingia kwenye madini, ili tusije tukaingia kwenye laana ya madini ya kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi yangu kama kiongozi wa wachimbaji ni kwamba wizara yetu ya madini muhakikishe kwamba mnalijua hilo kwamba sasa kila mtu anatamani kuingia humu. Kuna watakaoingia wazuri, kuna watakaoingia wabaya, wote ni wakwako. Hakikisha kwamba unajua kwamba jambo hilo linatokea ili tusije tukaingia kwenye laana ya madini ya kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwenye sekta yetu ya madini tuna vijana wengi, karibu 70% ni vijana, tena wa kiume. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa Kamishna, tunaomba sana mlione kama ni jambo ambalo lazima kwa makusudi kabisa tuone namna ya kuwarasimisha vijana walio kwenye sekta ya madini, warasimisha wazee pia, kwa sababu wazee wanasema na wao ni makundi maalum, wasitambue vijana peke yao. Yuko mzee Marando kutoka Singida anasema yeye ni mzee ambaye anataka ajue kesho yake, kwa sababu anataka aende haraka haraka. Kwa hiyo na wazee nao, lakini ukisema wazee, wanawake nao watakuwemo, na sisi wazee vijana tutakuwemo. Kazi unayo kubwa ya kugawanya hii keki ya taifa. Na bahati nzuri madini ndio urithi pekee ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu. Sasa kupitia haya mambo ambayo tunayaona ya kiuchumi yakiendelea duniani, lazima sisi kama nchi tujipange kuona kwamba keki hii inatunufaisha. Sasa Kamishna, tulikuwa hapa tangia asubuhi tukiangazia mabadiliko ya serikali iliyokuwepo na sasa ni serikali mpya, wizara iliyokuwepo na sasa ni wizara mpya, kwa sababu teuzi ni mpya, sasa tuna waziri mpya. Ni lazima na sisi kama shirikisho tuwe wapya wapya hivi, tuje na mambo mapya. Wakati mambo yanabadilika, sisi kama shirikisho lazima tubadilike nayo ili tuweze kusonga mbele.
tuweze kuendana na wakati kama viongozi wa wachimbaji wadogo, lakini kama wachimbaji pia. Ndugu yangu kamishna, tumekubaliana mambo kadha wa kadha ambayo tunaenda kuyafanya, ambayo tunaweza kuona kwamba yatakuwa hawaleti mgongano wa kimaslahi kati ya wizara na FEMATA, lakini mgongano wa kimaslahi kati ya wachimbaji na wachimbaji, lakini mgongano wa kimaslahi kati ya wachimbaji pia na sekta zingine ambazo tunafungamana nazo, kwa mfano sekta za kilimo, sekta za kifugaji. Kwa nini tugombane? Kwa hiyo tumekuja na walau mpango ambao tunadhani kwamba tutauleta kwenu rasmi kwamba sisi huu mpango ndio tunaubeba mwaka 2026 2027 ambao unaenda kutufikisha sehemu ambayo tunafikiria kufika. Ikumbukwe kwamba hii sekta ya madini ni sekta ya kazi na sio sekta ya maneno. Kwa mara nyingi huku tunaambizana ukweli zaidi badala ya kudanganyana. Tunaambizana ukweli zaidi badala ya kudanganyana, kwa sababu ni sekta za kiuchumi na zinaingiza pia mpaka na wageni kutoka nje. Sasa sisi kama Watanzania, kama tutapigana maneno ya kisiasa alafu tushindwe kuambizana ukweli, maana yake ni kwamba tunaweza tukabaki nyuma na hii ndege ikanyanyuka na wageni badala ya kunyanyuka na wenyeji. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi, namba moja, tutengeneze mpango kazi ambao tutakuwa na ratiba, nini FEMATA inafanya, nini nashauri serikali, nini nashauri wachimbaji wetu. Na huo mpango tayari tumeteua kiongozi wake ambaye ni Gregory Kibusi kwenda kuandika akishirikisha na wasomi na wizara ili waje kuja na mpango ambao ni uhakika. Na mpango huu tunategemea kuukabidhi tarehe 4 mwezi wa kwanza Wizara ya Madini, na tutakuwa ni mpango ambao kila mtu anausoma na anauona. Lakini kingine cha pili, tumekubaliana kimsingi kwamba sisi FEMATA hatutakuwa chama cha kiharakati. Tutaendelea kuamini kwamba ni chama ambacho kinaamini katika meza ya mazungumzo. Kama kuna mambo yaendi, solution yake sio kuandamana. Sisi tutaandamana kuja kukaa kwenye meza ya mazungumzo, tuzungumze na serikali, tatizo ni nini, nini tufanye kwa pamoja, na kwa sababu tunaamini kwamba nyewe wa Tanzania na nyewe mnaamini kwamba sisi lazima tuendelee kupata. Kwa hiyo tutakuja Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba tunakaa meza ya mazungumzo kama tulivyokaa siku zote, ili kuzungumza badala ya kuzungumzia pembeni pembeni. Ili tukakubaliana ya tatu ni uhusiano wa rema zetu na maremo wetu kule chini, kwamba uhusiano huu utaendelea kuendelea kuwepo, na tunaomba wizara iweze kuchunguza kwa karibu zaidi ili uweze kuleta matokeo ya kiuchumi badala ya matokeo ya misuguano. Lakini tumekubaliana kamati za maadili zifanye kazi ya kudumisha nidhamu. Kwa kuanzia leo kwenye kamati zetu za maadili kupitia mwenyekiti wa kamati ya maadili kitaifa ndugu Masumbuko Jumanne, kwamba haitatokea mtu yoyote kwenye magrupu yetu ambaye ataingiza mambo yake binafsi, ambaye haendelezi sekta ya madini au magomvi au kushambulia mtu fulani tukamvumilia. Tutamtoa kwenye magrupu hayo. Lakini pia kama ataendelea kutusumbua zaidi hata kwenye migodi yetu, kwa sababu kuna watu wengine kwenye migodi yetu badala ya kuchimba, Mheshimiwa Kamishna, wamebaki ni mawakala wa migogoro, wa kubeba migogoro kutoka kwa watu wengine, kubeba migogoro kupeleka kwa madc, kubeba migogoro kupeleka kwa wabunge. Tutapendekeza majina yao na tutawaleta Wizara ya Madini kwamba hao hawatufai kwenye sekta. Lakini tumekubaliana namba 5, kuendelea kuomba serikali ili kujengea uwezo rehema zetu na FEMATA. FEMATA sasa ni chombo kimejitolea kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba kinaijenga sekta. Kwa tumependekeza kwamba serikali kwa makusudi iangalie namna ya hivi vyama sasa kumiliki uchumi. Kumiliki uchumi ili wetu kupata gharama. Hatutaki faida, tunataka gharama za kujiendesha vikao kama hivi, tusiwe ombaomba. Kwa tunaomba hiki, ima mfikirie kwa makusudi namna gani mtaangalia migodi na sisi tuwe sehemu ya hiyo migodi, na pia tuombe shirika letu la STAMICO kwa sababu na lenyewe lina migodi na ndio mlezi wetu, wala wao wanatukatia kadogo kama FEMATA. Sisi ni Watanzania kwa niaba kidogo. Akiwa nako anatuambia bana, hizi PML 10 hizi chukua na mimi acha nibaki na ile kubwa. Tunabaki kuleana vizuri. Lakini tumekubaliana kimsingi Kwamba kuna suala la umeme migodini. Sisi kama FEMATA tumeanza kuchukua hatua za kushawishi makampuni mengine pamoja na TANESCO na serikali kupeleka umeme kwenye migodi yetu. Umeme wakati fulani unafika kwenye migodi yetu, lakini kamishina, cha kushangaza kuna wakati unakuja kwa low voltage. Ikitokea kuna shida ya umeme, hasara kubwa sana inatokea kwenye upande wa migodi yetu. Watu wanawekeza wakitegemea umeme, lakini hili tunalibeba na tunategemea kuja wizarani kwenu na mipango nini tunafikiria tutoke hapa, lakini tuombe kama serikali, kwa sababu umelisikia hapa, maeneo yale korofi ambayo yanasumbua kwa ajili ya umeme, kwa mfano eneo la Tanga kwenye graphite, eneo la Mererani na maeneo mengine, liweze kuangaliwa haraka sana ili watu wetu waweze kuchimba kwa umeme. Na lengo tu ni kwamba tunataka Watanzania hawa mwisho wa siku wamiliki uchumi wao. Sasa kumiliki uchumi wao hatuwezi kusema wote tutakuwa matajiri. Na sisi tumekubaliana kwenye sekta ya madini kwamba aliyetangulia tutamuunga mkono, tutapata namba 2 tutamuunga mkono, tutapata namba 3 tutamuunga mkono. Na hatuoneani wivu kwa sababu tunaamini kwamba lazima tuanzie sehemu fulani. Tukiwa na mabilionea wa Kitanzania, tunaamini kwamba makampuni makubwa yajayo yatakuwa yakimilikiwa na kina Tesha hawa kuliko kumilikiwa na wageni. Sio kwamba tutaki wageni, lakini vizuri kwenye uchumi mpana twende tukiona kwamba hata Mtanzania na yeye yumo. Majiji yeye anatamka, tunamuona Gregory, tunamuona Martha, hapo tutafurahi sana. Lakini hatuna lengo kwamba tunafukuza makampuni makubwa. Makampuni makubwa yaje, tuone changamoto, tujifunze, tuende nao, tushindane, tuchimbe. Tunaamini kwamba kuna siku sisi ndio tutakuwa washindi. Lakini mwisho kabisa tumekubaliana kimsingi, na hili bila msisitizo tumelisema mara nyingi. Mheshimiwa Kamishna, kwa niaba ya wizara yetu, kwa niaba ya Katibu Mkuu, hili tunaomba ulibebe kwa uzito mkubwa kwamba tunaiona Tanzania kwamba ina kila sababu ya kuwa kitovu cha biashara ya madini Afrika. Hebu tuangalie namna ya bora ya kutosifiwa tu. Kila tukienda bana, nchi yenu ina amani na utulivu, watu wakarimu. Hatuwezi kubaki na ukarimu peke yake, lazima tubaki na ukarimu wa kiuchumi, hususan kwenye sekta yetu ya madini. Na tumejaribu pia kupita kwenye nchi zingine kama Zimbabwe hapa hapa, hata Kongo. Ukiangalia nchi zote zilizozunguka Uganda, wangependa sana Dubai ikawa hapa, sababu hata wa Dubai wako Geita. Sasa tunashindwa nini kuwashawishi wale waje hapa? Kwa hiyo tuangalie kama kuna sababu za kikodi zinazozuia jambo, kuna sababu za kisera, kuna sababu gani, na zingine ambazo tunazijua hatuwezi kuzielekea tukazieleza hapa, ili tutakuambia kwamba sisi kama wafanyabiashara, moja ya sababu zinazosababisha watu wasilete madini kwetu hapa ni hizi na hizi na hizi, muweze kujifungia kama serikali, muweze kuzitoa, watu waanze kuleta madini nchini. Bahati nzuri Benki Kuu inanunua, lakini wa trade hapa, wakitrade hapa mahoteli yetu yatufanya biashara, wakitrade hapa sisi tutakuwa na information kwamba sasa Zimbabwe kuna nini, tutakuwa tumeunganisha wachimbaji wetu hawa, ili mwisho wa siku tuweze na sisi kwenda kuchimba kwao, sio wao wachimbe kwetu. Tuwe tunachimba kwetu na sisi tunachimba kwao, ili tuweze kufaidika zaidi. Kwa hili la biashara ya madini Afrika, hili sisi tungependa sana litokee mwaka huu, na ni kitu kidogo tu. Kwanza ni kupunguza kodi, kwa sababu madini sio yetu, tunataka tuchaji kodi kidogo. Cha pili ni kuweka sehemu tu na tunaweza tukasema kwamba mgeni atakapoingia nchini madini yake yakaja yakauzwa Tanzania, hayakupata soko, anakuwa on transit pia, anaenda kwenye soko lingine la dunia huko. Lakini tuna imani kwamba tutengeneza mazingira mazuri, wale wageni watakaotoka watakaokuja kununua hapa, na amani kwamba watatrade hapa hapa nchini. Kwa hiyo pamoja na mambo mengi ambayo tunatarajia kuyawakilisha tarehe 4 mwezi wa kwanza, Mheshimiwa Kamishna, tumekubaliana kimsingi kwamba sisi tunaenda kufanya kazi. Tunaenda kufanya kazi na kwa ujumla wake tunaunga mkono sana wizara yetu ya madini, tunaunga mkono serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, na tunachokiona hapa ni sisi kuhakikisha kwamba tunakuwa na solution. Chochote kile kinachoweza kuwa kimefikirika vibaya, na bahati nzuri tumetoka kwenye uchaguzi, tuwe na solution namna ya kukitatua. Moja ni kuangalia namna ya kutengeneza ajira kwa vijana, ili tunampongeza waziri wetu wa madini kwa dhati kabisa. Mpango mkakati ambao najua utautamka hapa upo, namna ya kuwasimamia kina mama, namna ya kuwasimamia vijana. Hao wawili ndio wamesemwa zaidi, lakini namna ya kusemea na hao wazee na wazee vijana. Nadhani kamishna utakuja uongezee kidogo, sisi tunaelekea wapi kama vijana na kina mama peke yake, lakini na sisi kama wazee tunaridhika kabisa kwamba mpango wa kusaidia vijana uendelee kwa 100% na mpango wa kusaidia kina mama tunauunga mkono kwa 100%. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme tu karibu sasa uzungumze na FEMATA, na hapo unazungumza na wawakilishi, ina maana unazungumza na watu milioni 6 hapa Tanzania. Karibu sana.